Charles bwana, Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia.
Labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwa mshauri atulie pale.
Kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakao atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Bana BM Mbasha TV kazi yake kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba inakusogezea taarifa zote za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni kutoka kwa Mnyamwezi kutoka Umakondeni pale, namzungumzia CEO wa Konde Gang Harmonize hapa, mtu mkubwa Tembo, ambaye kwa sasa hivi kuna story kubwa zaidi ambazo zinaendelea bana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuhusu pia yeye pamoja na Abby Chams. Sasa wengi wamezungumza pia juu ya mahusiano yao ya Abby Chams pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa kuna wale walikuwa wanazungumza kuhusiana na ile clip ambayo ilikuwa inaendelea mtandaoni ambayo inamuonyesha Harmonize yeye akiwa analishwa chakula. Umeshaelewa eh? Lakini wataalamu wa mambo wakiwa wanajiuliza zaidi, zile kucha za bandia hazikuwa za Kajala hata siku moja, lakini wengi walikuwa wanamhusisha kwamba zile zitakuwa ni kucha za Kajala, ameamua kuweka kucha na nini kwa sababu amerudi nyumbani, kuhusiana pia na zile kiki kiki ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni. Lakini kwa haikuwa hivyo, tukaja tukashuhudia sasa live kabisa mtu mzima Harmonize akiwa na Abby Chams, lakini wakiwa kwenye gari wanajisnap, wanafanya nini, wanafanya mambo yao. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Stan Bakora akawa akatania hivi kama kutaka kuonyesha kwamba yeye anamjua sana Kajala, lakini Kajala mwenyewe alimtukana sana, akamwambia, alimtukana pale by the way kwenye comment, lakini watu wengi wakawa wanashtushwa, why imekuwa hivi na wakati Harmonize yuko na Kajala, lakini haikuwa hivyo. So kwa this time ni kwamba mtu mzima sasa hivi ana roll na Abby Chams na wana maisha yao, na jamaa amesema kwamba mke wake asije akazungumziwa vibaya na media au website yoyote ile, isije kamzungumzia vibaya, yeye waishi humo, maisha yao pia yanaendelea ya kila siku na hakuna kitu ambacho chochote kilichoharibika. Zaidi sana sisi tuwaombee kila laheri, Mwenyezi Mungu bana azidi kuwapa maisha ambayo ni marefu. Hapo awali mwanzoni kabisa ulimsikiliza mtu mzima DC Mwijaku akiwa anazungumza kwamba hapo hakuna mapenzi wala nini, zaidi sana ni project wao. Harmonize ni mtu wa maini, yani maana yake ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wenye mashape sana makubwa na issue nyingine kama hizo. Ukimwangalia Abby Chams hana shape wala nini, ni mtu ambaye yuko kawaida kama unavyomjua Fina na nini, lakini wao mashape yao ni kwamba hana kabisa, yani yupo kawaida na ni mtoto mdogo sana ambaye kwa siku za nyuma kidogo watu wengi walikuwa wanamsikia akiwa anasema yeye mwenyewe kwamba yeye mwenyewe ni bikra, bado ana usichana wake, hajatolewa usichana wake. So wengi wakawa wanajiuliza na wanasema kwamba sasa imekuwaje Harmonize ndo amemtoa usichana au itakuwa vipi? Sisi pia tutazidi kukufahamisha, kukupa taarifa pia juu ya kinachoendelea. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu BM Mbasha TV. Check pia na mimi pale kwenye Instagram na Facebook unatumia BM Mbasha.